Bwana Hamo, uliitwa Nabii Mkuu GeorDavie alikuita uende Arusha, mpaka sasa hujaenda. Na kati ya nyimbo zako anazozikubali, mwaka huu ni wangu, mwaka huu ni wangu. Sijui kuimba vizuri sababu mimi sio shabiki yake, lakini ni moja ya nyimbo ambazo anazikubali. Alikuita Bwana Harmonize, hujaenda, na mimi leo nakupazia sauti na nimepewa ujumbe na Nabii Mkuu GeorDavie. Nabii Mkuu ameniambia, Mr Pimbi, wewe ni mtu ambaye unasikilizwa sana, naomba mwambie Harmonize aje Ngurumo ya Upako, aje kwa Nabii Mkuu GeorDavie. Na mimi nataka nikwambie Harmonize, pamoja na tofauti zilizopo kati yangu mimi na wewe, lakini jambo hili nimeagizwa na Nabii Mkuu GeorDavie. Ananiambia nenda Arusha, nenda Kisongwe, nenda Ngurumo ya Upako, kamsikilize Nabii Mkuu GeorDavie ni nini anachokuitia. Harmonize, unisikia vizuri na kuita tena mara ya pili. Harmonize mara ya tatu, Harmonize mara ya nne, Harmonize mara ya tano. Kamsikilize Nabii Mkuu GeorDavie. Itika wito wa Nabii Mkuu GeorDavie, utatoka na neema nyingi sana. Neema sio ya kupewa fedha tu, hapana. Neema ya baraka. Utapewa upako. Upako huo utakusaidia katika kazi zako. Mimi na wewe hatuko sawa, lakini jambo hili lazima niliseme. Nimepewa ujumbe na Nabii Mkuu GeorDavie. Siwezi kujivunga kwenye hilo na siwezi kuficha katika hilo. Unaitwa na Nabii Mkuu GeorDavie. Mama Kajala, Hamo anajisifia wewe ndo meneja wake. Harmonize anajisifia sana kwamba wewe ndo kila kitu kwake. Sasa kama unanisikia Kajala, Bongo Movie mwenzangu, nisikilize mimi. Mwanamke ana nguvu kubwa sana kwenye ushawishi kubwa. Sisi wanaume ni rahisi sana kushawishika na mwanamke. Mama, tumia nguvu yako na urembo wako, hakikisha unamshawishi Hamo anakwenda Arusha kwa Nabii Mkuu GeorDavie. Kuna baraka nyingi sana utazipata, kuna vitu vingi sana vitafunguka. Show za nje Bwana Hamo sasa hivi zimebuma kwako, vitu vingi sana, endorsement zimebuma kwako. Makampuni sasa hivi yalikuwa yanawekeza kwako, sasa hivi hayawekezi. Unajua ni kwa nini? Huwezi kujua. Ili ujue, nenda Arusha kwa Nabii Mkuu GeorDavie, Ngurumo ya Upako, kwa mheshimiwa. Na huyu niwape sifa yake, sio nabii tu, ni nabii mkuu. Mkuu ni mtu ambaye anasaidia, lakini ni daktari, ana vyeo vingi GeorDavie, nabii mkuu, daktari. Bwana Hamo, nenda. Huo ni ujumbe wangu kwa Hamo, na nakuomba Kajala, wewe kama mke wake mtarajiwa, umevishwa na pete, tumia fursa hii, mshawishi Harmonize, mpeleke Arusha. Kama unataka maendeleo na kama unataka Harmonize afanikiwe, ana vita kubwa sana, hakikisha unamshawishi anakwenda kwa Nabii GeorDavie. Nina jumbe nyingine. Jumbe hii ni kwa Rich Mavoko, Richard Mavoko. Wengi wanamwita Lionel Messi wa Bongo Flava. Na hilo halina ubishi. Ukiniambia kwamba kati ya wanamuziki ambao ni most talented, wana vipaji vikubwa, mmoja hapo ni Rich Mavoko. Tumia hata akiba hawezi kuingia kwa Rich Mavoko. Ukisema utafute talent, huyo Diamond ndo hamna kabisa.
Yaani yeye hajatajwa hata na nabii. Nabii hamtaki. Diamond nabii hakutaki, utulize mshono huko ulipo. Rich Mavoko unahitajika kwa nabii mkuu GeorDavie. Nilikuwepo katika kanisa lake, na moja ya vitu ambavyo amevitaja, amesema ninaona kipaji kikubwa sana kwa Rich Mavoko, lakini nabii mkuu GeorDavie amesema kuna shuka kubwa, kubwa zito, shuka kubwa zito, sio shuka ili mnalolijua nyinyi, shuka la nguvu ya giza limefunikwa juu yake. Haoni mbele, haoni nyuma, haoni juu, haoni chini. Shuka limefunikwa juu yake Bwana Richard Mavoko. Tin White, kama unanisikia, maana nilimpigia simu Rich Mavoko nilivyofika, responding yake ikawa sio nzuri, lakini simu yangu ilikuwa ni ya jambo zuri na jambo la heri. Kama angejua asinge respond vibaya, lakini simchukii. Kwa nini amerespond vibaya kwangu? Najua sio yeye, kuna wachawi wamemfunika shuka zito Bwana Richard Mavoko, na nabii mkuu GeorDavie yeye ameliona shuka hilo na amesema Rich Mavoko, nenda katika ngurumo ya upako, nenda Arusha kwa nabii mkuu GeorDavie, nenda katolewe shuka hilo. Rich Mavoko unarogwa sana, unarogwa. Rich, unarogwa sana ndugu yangu, na haurogwi na mtu mmoja, unarogwa na kundi la watu. Nadhani umenielewa. Nikiweka hivi W, nikiweka W unanielewa. Acheni kumloga kijana wa watu. W, acheni kumloga kijana wa watu, mwacheni afanye kazi. Msije mkasema nabii mkuu GeorDavie hajasema kwamba fulani ndo kamloga. Mimi naona kabisa na mimi fulani au W. Acheni kumloga kijana wa watu, mwacheni afanye kazi. Hamo kidogo ni mbishi kwa sababu babake anajiweza, anapiga albadili. Babake Hamo anapiga albadili kweli kweli. Qur'ani imejaa pale. Sasa Richard Mavoko, wewe huamini kwenye albadili, huamini kwa wachungaji, kwa manabii, na ndio maana imekuwa rahisi kufunikwa shuka na shuka zito jeusi. Nimetumwa ujumbe wako, nenda kwa nabii mkuu GeorDavie Arusha ukatolewe hilo shuka. Nabii mkuu GeorDavie amesema msanii anayepaswa kuwa namba moja ni wewe Rich Mavoko. Nenda pale kwa nabii mkuu, nenda kamsikilize, kachukue upako, katolewe hilo shuka. Salamu zangu kwa Tin White, wewe ni ndugu yake na Richard Mavoko. Mimi nimempigia simu Richard Mavoko, lakini responding yake imekuwa mbaya. Kwa hiyo fursa hii napenda kuitumia Bwana Tin White, naomba zungumza na Rich Mavoko vizuri, ana shuka kubwa limefunika, na wewe na imani kama ni ndugu yake unatamani kumuona Rich Mavoko akipiga hatua, lakini hapigi hatua ni kwa sababu amefunikwa shuka zito jeusi na wachawi. Kwa hiyo bwana Tin White, naomba nifikishie ujumbe wangu, japo mimi nimeshaufikisha, lakini naomba na wewe ufikishe. Nakuja kwa mtu wa mwisho, Rayvanny. Rayvanny, nakuita tena Rayvanny mara ya tatu. Huu mwaka ulitakiwa ufanye kolabo na Kanye West, ulitakiwa ufanye kolabo na kina Justin Bieber, Jay-Z na Beyonce. Kolabo hizi Nne. Lakini kolabo hizi bado zinasuasua, na ukizingatia sio wewe uliowatafuta, wao ndio waliokutafuta bwana Rayvanny. Lakini hizi kolabo bado zinasuasua, hazijafika mwisho. Taarifa ni kwamba na wewe wachawi sasa hivi wanakutafuta kwa udi na uvumba, mara baada ya kuona unafanya vitu vikubwa, unaitikisa nchi. Miezi miwili tu umechukua tuzo mbili. Tuzo mbili, moja umechukua Uganda hapo, hakuna anayependa. W hawapendi. Nakwambia nimepewa salamu zako kwamba ukitaka mambo yako yanyoke, ukitaka kazi zako zinyoke na zisonge mbele, Nabii Mkuu GeorDavie amesema mwanamuziki pekee ambaye anailetea heshima nchi ya Tanzania kwa kuchukua tuzo na kushiriki katika matamasha makubwa ni wewe Rayvanny. Yaani wewe sio level ya hawa. Hawa najua nikisema hawa unanielewa vizuri. Wewe sio level ya Hamo, sio level ya Rich Mavoko, wewe sio level ya huyo Dynamo, sio level zako. Lakini na wewe kuna watu wameshaanza kukuchawia. Sasa kama unanisikiliza mimi Mr. Pimbi, naomba nenda kwa Nabii Mkuu GeorDavie, kamsikilize ni nini Nabii Mkuu GeorDavie alichokuitia, katekeleze. Na imani ukishatoka huko ukirudi utanipa majibu. Ndugu zangu Harmonize, Rich Mavoko, mmezipata salamu zangu. Salamu zangu mmezipata. Fanyeni hima, nendeni kwa Nabii Mkuu GeorDavie. Habagui dini, kabila, lika wala sijui nini, eti wewe una rasta. Mimi nimeenda na nani zangu hizi, bleach zangu hizi. Alichoniambia Nabii Mkuu GeorDavie, amesema amependa nywele zangu. Mmeona nyinyi wenyewe nimepost. Amesema Nabii Mkuu GeorDavie amependa style ya nywele zangu, na yeye atakuja kuweka style kama ya kwangu hivi. Nimejisikia faraja kubwa sana kuona Nabii Mkuu kama GeorDavie anakubali style ya hair style yangu. I'm very proud. Kwa hiyo ndugu zangu, Harmonize, Rich Mavoko na Rayvanny. Na ukiangalia kusema na ukweli hajamtaja tu Marioo, lakini napo nahisi atamtaja. Ukiangalia Harmonize, Rich Mavoko, Rayvanny, hao ndo wanamuziki wakubwa. Anaanza Rayvanny pale, anafuata Rich Mavoko, anafuata Hamo. Hawa ndo wanamuziki wakubwa. Hamo wewe namba 3. Usikasirike. Namba 3. Hawa ndo wanamuziki wakubwa. Haimaanishi wengine sio wakubwa. Hawa ndo ile tatu bora ya Tanzania, Afrika Mashariki. Rayvanny, Rich Mavoko, Harmonize. Wewe Rich haupo hata kwenye, ni kwa sababu unarogwa. Sasa ndugu zangu, nadhani mmenisikia. Naombeni kama mmenisikia, itikieni wito, yafanyeni kazi niliyoyasema. Mimi ni msemaji tu wa Nabii Mkuu GeorDavie, na nimefanya wajibu wangu, nimefanya kazi yangu ya kuja kusemea kile ambacho nimekiona kwa Nabii Mkuu GeorDavie, lakini kile ambacho amekizungumza. Lakini Nabii Mkuu GeorDavie yeye hafundishi dini tu. Unaweza ukasema, sasa pale mimi Mkristo Muislamu mimi nitaendaje? Mimi bana mimi sina dini, pale nitaendaje? Hapana. Kwanza habagui dini. Na ukifika hakulazimisha eti badili. Pale anafundisha dini, ukombozi wa kifikra, yani fikra yako, ubongo wako utanuke, anafundisha. Nabii Mkuu GeorDavie anafundisha namna ya money management, business management. Anafundisha maisha kwa ujumla. Kwa hiyo ukifika pale kwa Nabii Mkuu GeorDavie, Ngurumo ya Upako, unapata elimu ya dini, unapata elimu ya money management, namna ya kuimanage pesa, unapata elimu business management. Lakini You learn on how to live with society. Anafundisha namna gani ya kuishi na society, kuishi na jamii. Wengi tunashindwa kuishi na jamii, tunashindwa kuishi na watu. Unashangaa unakaa nyumba hii, wewe nyumba zote tano majirani zako una ugomvi nao. Anafundisha how to live on your society, how to behave on your society. Karibuni sana Ngurumo ya Upako, wasanii wenzangu, waigizaji, waimbaji wa muziki, waimbaji wa Injili, Bongo Flava, wanasiasa hamkatazwi, karibuni sana. Na nyinyi waandishi wa habari mnakaribishwa sana katika Ngurumo ya Upako kwa Nabii Mkuu GeorDavie, ili habari zenu ziwe zinaenda kwa haraka na kwa wepesi na mpate views nyingi. Inawezekana upate views nyingi kwa sababu umerogwa. Kwani nyie kwenye media zenu hamlogani, hampigani vipande? Mnapigana vipande. Sisi tunajua mnapigana vipande. Sasa nendeni kwa Nabii Mkuu GeorDavie, waandishi wa habari. Nyinyi sio kazi tu mnachukua habari mnapeleka, nendeni na nyinyi kwa Nabii Mkuu GeorDavie. Unaweza ukanunuliwa makamera makubwa makubwa. Mimi nimeona wachungaji pale wamenunuliwa mitambo ya ajabu, maspika makubwa, amplifier, vifaa vya makanisa. Wachungaji wanatoka Mwanza, Iringa, Mbeya, wanapewa vifaa vya kanisa. Waende ukafungue makanisa. Na wewe nenda. Unaweza ukatoka pale na kamera kubwa. Unaweza ukatoka pale umepewa upako, kazi zako zinaenda vizuri. Waandishi wa habari, rai yenu na nyinyi nendeni jamani. Asanteni sana. Kama kuna swali niwakaribishe kabla sijamalizia.